Wapendwa taifa la Mungu, nawatakieni nyote heri ya sikukuu ya Pasaka. Leo kanisa ulimwenguni kote linafanya adhimisho kuu, adhimisho la fumbo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, fumbo la msingi kabisa la imani yetu. Ndio maana Paulo anapoandikia Wakorinto waraka wake wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14 anawaambia, kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu basi ni bure na imani yetu ni bure, kwa sababu imani yetu inajengwa juu ya msingi huo wa ufufuko. Hivi ni tendo kubwa la ajabu, zuri, la kupendeza na la kujivunia ambalo ndilo linaloijenga na kuisimika imani yetu sisi ambao tunamwamini Kristo katika maisha yetu. Basi ningependa katika adhimisho hili kubwa kabisa, adhimisho la wokovu wetu, kumtakia kila mmoja heri na baraka kwa adhimisho hili kubwa na la kupendeza. Lakini kumbukeni kwamba kama sisi nasi hatufufuki pamoja na Kristo, basi imani yetu inaendelea kubakia kuwa bure, itakuwa bure na itakuwa sio kitu cha kujivunia, kwa sababu tutaendelea kubaki katika makaburi ya dhambi, katika makaburi ya uovu. Kristo anapofufuka, sisi nasi tunapaswa kufufuka pamoja naye, kutoka katika makaburi ya dhambi na makaburi ya uovu. Ndio maana Paulo huyu huyu anapoandikia Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Hivi ndugu zangu, kufufuka kwa Kristo kuna ashiria na kunaanzisha kufufuka kwetu. Sisi nasi tunapaswa tufufuke naye katika matendo mema, katika matendo ya kupendeza, katika matendo ya imani na amani. Hivi ninapenda kuwatakieni nyote waamini na watu wote wenye mapenzi mema heri na baraka nyingi za sikukuu ya Pasaka, na sisi nasi tufufuke pamoja na Kristo ili tuanze maisha mapya, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kuwajali watu, maisha ya kumtumikia na kuwatumikia na kuwasaidia wale wote ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu, ili kama sisi tulivyofufuka tuwasaidie nao waweze kufufuka pamoja na Kristo, wafufuke katika mahitaji yao, wafufuke katika imani zao, ili sote kwa pamoja tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa zawadi kuu ya kufufuliwa kwetu kama Kristo alivyofufuka. Asanteni sana na watakieni kila heri na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atubariki sote.